Mwambie jirani yako hongera wa kuja kanisani.
Hongera kwa kuja kanisani.
Taifa la Mungu, Mama Kanisa leo tunaposhirikia sherehe ya kupaa Bwana mbinguni, tumekuja kushiriki makuu haya ya Mungu, tukipeleka shukrani zetu kwa Mungu baada ya pilika pilika zetu za wiki nzima. Tumekuja kumwambia Mungu asante. Shukuru ni kuomba tena, kama wahenga wanavyosema. Ujumbe mzima wa kanisa leo, tusibaki nyuma, twende tukafanye kazi. Yesu amepaa mbinguni, ametuachia kazi ya kufanya. Leo Mama Kanisa anatutafakarisha juu ya uinjilishaji. Baada ya ufufuko, Yesu anawatokea wanafunzi mara nyingi anawatokea, lakini leo anapaa mbinguni mbele ya macho yao. Wanabaki pale wanaangalia jinsi alivyoenda, lakini malaika wanakuja wanawaambia, mbona mnaangalia juu? Hivyo ndivyo atakavyokuja. Taifa la Mungu, tumeachiwa kazi. Yesu anasema nendeni, nendeni mkawafundishe watu, mkiwabatiza kwa jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu, mkawafundishe watu. Kristo
Tumaini letu.
Ujumbe wa mimi na wewe kwa kwenda kueneza Injili. Mimi na wewe tunaenezaje Injili? Kama padre nipo hapa nafundisha, kama mtu wa ndoa upo na watoto wafundishe, kama mwanafunzi ukiwa shuleni uwanja wako fundisha watu, fundisha wenzako kwa matendo yako, maneno yako, maisha yako. Taifa la Mungu, ujumbe huo wa kanisa wa kutumwa kwenda kufanya uinjilishaji kama Yesu alivyotualika. Si lazima tusimame masokoni, vilabuni tukahubiri Injili, lakini maisha yetu ni mahubiri tosha. Maneno yetu ni mahubiri tosha. Tunaongeaje na wenzetu? Tunapokeaje changamoto? Maisha yetu watu wanamuona nani? Huo ndio ujumbe wa mimi na wewe siku ya leo. Yesu amepaa. Lakini kupaa kwa Yesu sio kutukatisha mahusiano yetu, kwamba Yesu ameenda basi. Kupaa kwa Yesu ni kutukuzwa kwake. Kupaa kwa Yesu kutuhakikishia sisi kwamba kuna maisha anatuandalia, hajatuacha. Yesu anasema nipo pamoja nanyi mpaka ukamilifu wa dahari. Yesu amepaa, lakini yupo nasi. Roho Mtakatifu anafanya kazi kwetu.
Yupo nasi katika neno la Mungu, yupo nasi katika sala. Ndipo tunaposema unapokuja kanisani usikae nje, ingia ndani usali. Kanisani ni sehemu ya kusali, ya kutafakari wema wa Mungu. Mimi ni nani? Na yule aliyekufa jana ni nani? Yule aliyepata ajali jana ni nani? Amefanya nini kwa Mungu? Mimi ni nani mpaka nimebaki hivi nilivyo, pamoja na mapungufu yangu yote, lakini bado nimebaki mzima. Mungu ana nini nami? Yesu ametuachia kazi ya uinjilishaji. Sema nendeni mkawafundishe watu, kutafakari wema wa Mungu, tukimshukuru Mungu kwa yote. Kila tunapoamka shukuru Mungu, kila tunapolala asante Mungu. Kuna wenzetu wapo mahospitalini mwaka mzima wako huko. Kuna wenzetu wanasafiri, wanaanguka, wanaumia, wanakufa, wengine wanazaliwa viwete. Mimi ni nani? Kwa nini wema huu tusiupeleke kwa watu wengine? Jamani, Mungu ni mwema. Yesu ametukomboa. Tusibaki kuangalia juu, tusibaki tumeshakuja kanisani tumeondoka, basi umebaki pale nyumbani. Tumeenda kuambia watu wema huu wa Mungu, tumewatangazia watu. Au tunakaa vijiweni, tunakaa pale nyumbani kuwasema watu. Hii sio injili tuliyoagiziwa, kuwatukana watu, kuwateta watu. Yesu hajasema nendeni mkawatete watu, nendeni mkawatukane watu, nendeni mkasalitiane. Amesema nendeni mkawafundishe watu na kuwabatiza. Tunawabatizaje watu? Nasema matendo yetu, maneno yetu yanawabatiza watu. Muonekano wetu, unapoongea na watu unaongea nini? Watu wanamuona Yesu kupitia maneno yetu. Watu wanamuona Yesu kupitia matendo yetu. Maisha yetu ni taswira ya Yesu, au maisha yetu watu wanamuona shetani kupitia maisha yetu. Mimi kama padre, maisha yangu watu wanamuona Mungu. Mimi kama baba pale nyumbani, unaporudi watoto wanakukimbilia, mama anakukimbilia, au kirudi ndio mwisho wa furaha pale nyumbani. Mama, baba anakosa hamu ya kutembea huku barabarani kwamba nirudi kwa mke wangu nikafurahi naye, au anasema ni afadhali nikalewe, ni afadhali nikatembee kuliko kubaki hapa nyumbani. Maisha yako watu wanamuona nani? Familia inamuona nani? Twendeni tukafundishe, tuzae watoto wenye maadili. Lakini maadili ya kwanza yanaanzia nyumbani. Tusiishie tu kusema na watoto watano, lakini wote jamii inafumba macho, jamii inalia. Taifa la Mungu, tunatumwa. Kama kijana, ndoto yako inaishia wapi? Unabaki tu kusali bila kufanya kazi? Unaangalia tu juu mbinguni?
Kama kijana tunatumwa kwenda kufanya kazi, tukajishughulishe, tusikae tu vijiweni, tujitunze. Afya zetu ni muhimu sana. Mtaji wa kwanza wa mtu ni afya. Mtafute Mungu kafanye kazi. Mtafute Mungu kafanye kazi. Kijana, haupaswi kuwa lele mama. Ndio maana malaika wanawaambia wale wanafunzi, nendeni, huyu mliomuona ndivyo atakavyorudi. Yesu akirudi anatukutaje? Yesu anaporudi atatukuta tuna nini mioyoni mwetu? Tumewabatiza watu wangapi? Tumewabatiza kwa maneno gani? Tupo tunawabatiza watoto wetu majina sio yale yaliyobatizwa kanisani. Tunawabatiza kwa majina yetu. Mtoto akikosea anaitwa majina ya ajabu. Nyani wewe, kuku wewe. Haya sio majina tuliyowabatiza watoto. Baba na mama tunaitana majina gani? Lione. Hatuitani tena wapendwa. Mpendwa mama fulani, mpendwa baba fulani. Tukapa sasa baada ya ndoa au baada ya uchumba uliozoeana, tunaanza kuitana majina mengi. Hatuitani tena wewe niletee maji, wewe naomba chakula. Huyu tena anakuwa wewe. Tukafundishe, lakini kwa upendo na kwa uvumilivu. Kusameheana wapendwa. Inawezekana tukaenda kufundisha kwa kusameheana, yaani unamsamehe mtu bila masharti, yeye ndo anajifunza. Unamwomba msamaha mtu hata kama umemkosea, yeye ndo anajifunza. Taifa la Mungu, Mama Kanisa anatualika mimi na wewe. Ni sawa na mwalimu anamfundisha wanafunzi alafu anampa mtihani, nenda kafanyie nyumbani. Ndiyo maana Yesu anapaa mbinguni, anatuachia kazi sisi, twende tukawafundishe, na anatuagiza kabisa, nendeni, hayo mliopata kwangu mkawape watu. Umekuja kanisani, ulichokipata unakipeleka nyumbani? Au mtu akikuuliza sio mimi si ukasemaje, si ukasema kupaa, sijui sio nini. Tunaenda kuwafundisha watu au tunabakisha kwa paroko? Tena wengine tunakuwa wakali kweli. Leo kanisani wamefundisha nini? Si ungeenda mwenyewe? Unaniuliza uliza mimi nini? Kumbe umesahau yote. Msa kuniambie tu hata somo la kwanza limetoka wapi? Uvivu tu. Kumbe kichwani hamna kitu. Tunatumwa. Yesu aliwatuma wale, maana yake lili ni kanisa. Kanisa ni mimi na wewe. Twende tukafundishe. Tumeshindwa kufundisha kwa maneno, tufundishe watu kwa matendo. Taifa la Mungu, watu watuangaliane usoni. Lakini tunafanya utume mkubwa sana unapomsamehe ndugu yako, unapomsamehe rafiki yako aliyekukosea. Vunja minyororo ya chuki. Unafanya utume mkubwa sana kama unavunja minyororo ya masengenyo, ya chuki, ya ugomvi. Tupo tunaokaa na vitu mwaka mzima. Ndugu yako amekukosea, Miaka 2 imepita, bado mpaka leo ukimuona unashtuka, ukimuona moyo unauma. Yesu hajatufundisha hivi. Yesu anasema nendeni mkawabatize watu. Msamaha wa kweli ni ule ambao huyu unayemsamehe ukimuona aumii, aupati maumivu, ujue wewe umemsamehe. Lakini kama unamuona alafu unapata maumivu, unatamani ubadilishe njia, hamna msamaha hapa. Tuvunje minyororo ya chuki, ndipo tushiriki injili ya Bwana, tupeleke habari njema, tutue mizigo. Tunabeba mizigo. Mapungufu ya kibinadamu yapo, tunakoseana kila siku, tunakoseana kila saa, lakini kama tutabeba mizigo hiyo hatutaenda mbele na hatutafanya uinjilishaji, na Ukristo wetu ni bure. Ukristo wa kweli ni ule ambao wa kusamehe, wa kutua mizigo. Tumesalitiana, tumegombana, tumeibiana, tumesemana vibaya, lakini hayo yasiwe mbele yetu, yawe nyuma, yatupie nyuma. Mwambie jirani yako, tupa mizigo yako nyuma. Mwangalie usoni jirani yako, mwambie tupa mizigo yako. Kristo, Kristo. Tupo ambao naposema muangalie jirani yako aniangalia mimi. Mimi nimesema muangalie jirani yako usoni, mwambie unazeeka na hiyo mizigo. Mungu ni mwema kila wakati.
Mungu ni mwema.
Sherehe hii ya leo itupe nguvu kuanza ukurasa mpya wa maisha. Adui mwovu shetani anaingilia kwenye uchafu huu wa chuki, anaingilia katika uchafu huu wa kubeba mzigo, kumbeba ndugu yako, kumbeba mume wako, kumbeba mtoto aliyokukosea. Shetani anaingia hapa na anakuburuza, anakupeleka anakutaka yeye. Shetani hataki utulivu, anatamani kuwe na fujo. Tusali wanangu, tusiache kusali, tusali. Adui muovu yupo kazini. Unapoona kuna ugomvi pale nyumbani, ujue hapa hayupo Yesu. Yesu akae sehemu ambayo kuna fujo. Tumkaribishe Yesu, tumweke karibu kwa kupambana, kuachana na chuki, kuachana na magomvi. Ongea na ndugu yako pale ambapo kunapokuwa na utulivu. Ukiwa na hasira, nyamaza. Usiwe unajibu ukiwa tayari una hasira. Ukishaona moyo umechafuka, nyamaza. Nenda ndani kasali. Mungu nisaidie ninyamaze. Unapokuwa katika hali ya kawaida, ongea na mwenzako. Mnapokuwa katika hali ya furaha, ongea na mwenzako. Ongea na ndugu yako, mtafute pale ambapo mnapokuwa na amani. Lakini unapojibu ukiwa na hasira, unamkaribisha yule adui, na hatimaye hatutafanya uinjilishaji, kwa sababu tunapogombana pale nyumbani, jirani yako anasikia, watoto wanasikia. Hatutafanya tena uinjilishaji ambao Yesu anasema nendeni mkawafundishe watu, mkawabatize. Tuwabatize watoto, Kwa kuwaonyesha tabia njema, maneno mazuri, tabia ya msamaha. Mama msamehe baba, amekukosea sana, msamehe. Baba msamehe mama. Mama, mwangalie jirani yako, mwambie msamehe mwenzako.
Msamehe mwenzako.
Baba, mwangalie jirani yako, mwambie msamehe mwenzako. Msamaha una nguvu. Msamaha unaleta amani moyoni. Taifa la Mungu, jaribu kusamehe, alafu utaona baraka za Mungu. Msamaha una nguvu sana na unatupa amani. Tunapoacha kusameheana tunazeeka haraka. Kila wakati unapomuona yule aliyokukosea utakunja uso, unaonekana una miaka midogo, lakini usoni tumeshazeeka kwa sababu hamna msamaha. Hatuachilii. Nguvu ya msamaha inaleta ujana, inaleta uchangamfu, na watu wataona tabasamu lako. Lakini yule asiyesamehe, hata akitembea njiani utamuona amenuna, amekasirika, hana amani, anaongea ongea mwenyewe. Yesu amepaa, lakini atakaporudi atuone tunafanya uinjilishaji wa msamaha, uinjilishaji wa unyenyekevu. Maneno yetu na matendo yetu yamuonyeshe Yesu aliyetuokoa. Tumsifu Yesu Kristo.
Milele amina.